Chambue kwa ufupi sana ili ujumbe huu ufike kwa taifa letu tukufu la Tanzania. Tanzania ni nchi huru, ni nchi ya amani, ni nchi ya kidemokrasia, lakini demokrasia hatuwezi kuivumilia ikatuvurugia amani yetu na uhuru wetu. Uhuru tuliokuwa nao leo, mpaka waandishi wa habari mpo hapa mnamuoji Sharifu Majini na kumsikiliza. Kuna baadhi ya nchi saizi mabomu yanalia, kuna baadhi ya nchi sasa hivi wako katika masikitiko na vilio vikubwa kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Aidha vita hivyo vilisababishwa na watawala, aidha vita hivyo vinaweza ikawa ilikuwa ni sababu kwa sababu ya udini na ukabila. Lakini Tanzania tunaishi kwa amani, bila ya ukabila, bila ya udini, na hili tunaipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nitachambua baadhi ya nyota za wagombea wanaotarajiwa kuwa wagombea. Hatuwezi kusema kwamba ni wagombea tayari kwa sababu bado ile fomu ya tume ya uchaguzi sijadhani kama wameshazijaza au kwenda kuchukua. Watakapochukua ndio tutajua kwamba wagombea rasmi, kwa sababu chochote kinaweza kikatokea. Ila vyama vyao tayari tumeona wawili, mchakato umeshapita, na bado kuna wengine tena wawili, mchakato unaendelea katika vyama vyao. Tunawaombea waweze kupita. Mgombea wa kwanza kabisa ambaye leo tutamzungumzia ni Tundu Lissu, ambaye namba za nyota yake ni namba 9. Naomba muwe makini na haya mambo ni mazito, sio mambo ya mzaha. Hatujawaita kwa ajili ya kufanya mchezo, tumewaita kwa ajili ya vitu muhimu. Na mandhari wanataka kuliongoza taifa hili, ni lazima wajadiliwe, ni lazima nyota zao tuzijadili, ili tukishawapa watakaobahatika kupata, Watanzania wajue kwamba kiongozi wa dini Sharifu Majini mwenye maono alishayazungumza haya katika baadhi ya mambo yake ambayo ameyaona. Huyu namba yake ni namba 9. Na mgombea wa pili ambaye kama atapitishwa na chama chake kuwa mgombea, Profesa Lipumba. Niliona baadhi ya watu wamemchukulia fomu, wamemjazia ili agombee. Namba yake ni namba 7. Naomba mzingatie hizi namba. Namba yake ni namba 7. Na mgombea wa tatu ambaye tayari ameshapitishwa na ndiye rais anayetawala sasa hivi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, namba yake ni namba 8. Naomba hizi namba mzishike, namba 8. Na mgombea wa tano ambaye wako katika mchakato, muda wowote kama Mungu akijalia atapitishwa, ni Mheshimiwa Bernard Membe, namba yake ni namba 5. Hizi namba tunaziweka kwa mpangilio mzuri. Tundu Lissu kama Tundu Lissu, nyota yake inasimama katika nge. Huyu anasimama, nyota yake ni nyota ya nge. Nyota ya nge ni nyota ya mapambano. Nyota ya nge ni nyota ya mapambano, lakini kwa namna moja ama nyingine ni nyota yenye machafuko pia. Kinyota ni nyota ya mapambano na ni nyota yenye machafuko pia. Mimi nazungumza kwa mujibu wa nyota. Akitokea mtaalamu mwingine naye azungumze anavyojua yeye, lakini yangu mimi nayoyaelezaga huwa yananyooka hivi kwa sababu yapo natoa kwenye vitabu vizito vile vya kinyota vya makuhani wakuu duniani huko. Tunapomzungumzia Lipumba, nyota yake ni nyota ya samaki. Nyota ya samaki ni nyota ya kuyumbishwa, ni nyota ya kuyumba, ni nyota isiyokuwa na msimamo kama samaki mwenyewe alivyo ndani ya bahari. Tunapozungumzia nyota ya punda ambayo ni ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, ni nyota ya msimamo, ni nyota ya msimamo na nyota ya maamuzi. Tunapomzungumzia Membe, ni nyota pia ya msimamo na ni nyota ya maamuzi. Tukija katika mfumo wa kinamba ambalo ndo kusudio kubwa tunaliingia, tunapozungumzia namba 9, katika namba zote duniani namba ya mwisho ni namba 9 ambayo inaitwa kenda. Tunaposema kenda ndiyo namba ya mwisho kidunia, ni namba ya mwisho na ni namba ya mwisho katika maamuzi, na ni namba ambayo hainaga matumaini sana ya kimafanikio. Hapo jibu tayari utakuwa umeshalipata. Tunapozungumzia namba 7, ni namba ambayo haiko sana mbele wala nyuma, kwa sababu riski ni mafungu 7 na hata nuksi za ukosaji riski ni mafungu 7 pia. Mafungu ya riski yako 7 na mafungu ya ukosaji pia yako 7. Kwa hivyo tunapozungumzia namba 7, isijipe matumaini kwamba inaweza ikapata riski au ikakosa riski, kwa sababu riski mafungu saba, ardhi mafungu saba, mbingu ziko saba, tumeelewa vizuri, juma liko saba, na katika juma yuko mwanadamu ambaye anaweza akakaa kuanzia wiki ya kwanza ile ya juma mpaka ya mwisho akakosa, akawa zero, asipate chochote, na yupo mwanadamu ambaye kuanzia wiki ya kwanza mpaka mwisho akapata. Tunapozungumzia namba 8, namba 8 ni namba ambayo yenye ubashiri na uelewa, ambayo namba hii inasimamiwa na malaika watukufu. Malaika hawa wanaitwa malaika maalum amaratil arshi, ambao malaika hawa ni malaika wa Mwenyezi Mungu, wanaisimamia namba 8, na ndiyo namba ambayo duniani ina bahati kubwa sana. Namba hii huwa haichezewi kwa sababu ni namba yenye maono. Namba hii huwa haichezewi kwa sababu ni namba yenye maono, na ni namba ambayo ikifanya jambo huwa linakuwaga lenye mafanikio zaidi. Tunakuja namba 5. Namba 5, vituo vya mwanadamu viko vitano. Sheikh Omar anajua. Vituo vya mwanadamu viko vitano. Kituo cha kwanza mwanadamu marhalatu ruhu, sehemu ya kupewa roho. Kituo cha pili mwanadamu marhalatu rahim, katika tumbo la mama yake mzazi. Kituo cha tatu mwanadamu ni hiki ambacho tupo hapa, ambacho kinaitwa marhalatu dunia. Na kituo cha nne cha mwanadamu ni marhalatul kaburi, ni sehemu ya kaburini. Na kituo cha tano cha mwanadamu ni marhalatul yaumil qiyama, ambayo ni siku ya hukumu. Kwa hivyo namba 5 imesimama katika hukumu, tayari imeshahukumiwa, haiwezi kupata kwa sababu inasubiri hukumu, aidha imma shakiran wa imma kafura, aidha apate ama akose, na akikosa atamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja anaweza akauliza kwa Bernard Membe, namba yake ile me imeanza na Membe, kuna M, herufi M ya mbele yake imekaa E, ile E imesimama katika mlango wa 5. Kwa hivyo ni herufi M iliyosimamiwa na namba 5, iliyosimamiwa na namba 5 kinamba. Kwa hivyo imeshachelewa, imeruka. Tukija kwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, tukisimama katika M yake kuna A mbele yake, kuna M yenye A. Namba A ndiyo namba 1 duniani, na ndio maana katika alfabeti zote huwa inaanza na A, B, C, D, E, F, G. Hizi alfabeti zina maana kubwa. Kwa hivyo namba ya Mheshimiwa Magufuli inakuwa ni namba 1 katika jina lake, japo kwamba huyu namba yake, nyota yake tumeshaichambua kuwa ni punda pamoja na kondoo ambayo inaendana na Bernard Membe, lakini Membe tayari ameshazidiwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu namba yake kuna herufi A imeingia na herufi A inawakilisha 1. Kwa hivyo mafanikio yake tayari ni makubwa katika utendaji, na namba A ndiyo namba ambayo itakaombeba na ndiyo itakaowapa ushindi. Ndugu zangu waandishi wa habari, haya ni maono ya utabiri na nimeshaeleza kinamba na kimafanikio. Na kuja katika mambo ya mwisho ya kumwelezea Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, inaonyesha kwamba tayari atambwaga Tundu Lissu, hatuwavunji moyo, atambwaga Lipumba, hatuwavunji moyo, atamwaga Bernard Membe, hatuwavunji moyo, na yeye mwenyewe jina lake litazidi kuwa juu. Kwa nini kinyota anaonekana kuwa atakuwa juu? Sifa zake kinyota hapa, Sheikh Omar sikiliza vizuri. Sifa zake kinyota inaonekana kwamba mtu huyu nyota yake imesimama zaidi kwa wanyonge. Tunakuja kwa wanyonge hapa. Nyota yake imesimama zaidi kwa wanyonge. Nyota yake imesimama zaidi kwa maskini. Nyota yake imesimama zaidi kwenye kukemea. Nyota yake imesimama zaidi kwenye rushwa. Nyota yake imesimama zaidi kwenye ufisadi. Kukemea rushwa, kukemea ufisadi, lakini kuwa na maamuzi magumu katika utendaji. Lakini nyota yake imesimama zaidi katika kujali wananchi wa kipato cha chini, haswa maskini, na kuwahudumia zaidi watu wa ndani. Ameingia katika mioyo ya watu. Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli atashinda urais kwa sababu nyota yake imesimamiwa na umaskini, kuwatetea wamaskini, kuwatetea wanyonge, lakini pia imetawala mioyo ya watu. Imetawala mioyo ya watu, haswa mioyo ya watu hawa tunaowazungumzia ni wanyonge ndani ya Tanzania. Kwa hivyo watashinda kwa kishindo kama hawa wagombea wengine watachukua fomu.
Watapata zile za kupata, lakini yeye atakuwa juu zaidi kwa sababu nyota yake imesimama katika nguvu, imesimamiwa na malaika nane. Malaika nane. Nyota hii ya nane imesimamiwa na malaika nane. Malaika hawa tunawaita amaratil arshi, ambao malaika hawa ni malaika watukufu kabisa. Mashehe wapo hapa, kina Sheikh Omari, kina Sheikh Salum, wote wapo wanajua. Sasa jambo la mwisho ambalo nazungumzia, kwa nini nyota yake bado itaendelea kuwepo? Hawa wengine watatu hakuna hata mtu mmoja aliyekifanya kwa Watanzania tumekiona kwamba amesema hiki amekifanya kwa Watanzania kikaonekana. Sipepesi macho. Tunaweza tukamuuliza Tundu Lissu, labda ulitufanyia nini Watanzania? Tunaweza tukamuuliza Membe, uliwafanyia nini Watanzania wanyonge? Tunaweza tukamuuliza labda Lipumba, uliwafanyia nini Watanzania wanyonge? Na tunaweza labda tukamuuliza mwingine nani katika wagombea, na wengine wote watakaokuja waeleze. Lakini huyu anaweza akasimama kwa Watanzania akaulizwa, uliwafanyia nini Watanzania wanyonge katika miaka 5 iliyopita? Kwanza atawaambia huduma za afya katika kata ndani ya Tanzania nzima, miundombinu, barabara, pamoja na miradi mikubwa ambayo inaendelea ndani ya Tanzania. Lakini mwisho zaidi ameonekana kuwa rais huyu ni rais mwenye maono. Mgombea huyu wa Chama cha Mapinduzi ni mgombea mwenye maono, ambayo maono haya sasa nayazungumza, msikilize vizuri, ni maono mawili: maono ndani ya chama chake cha Mapinduzi na maono ndani ya serikali. Ndani ya Chama cha Mapinduzi safari hii mmeona, nilisema hapa kwamba wagombea watakaojitokeza vijana watakuwa wengi mno. Mmeona vijana maarufu hao wa kila namna wamejitokeza, ni mafanikio makubwa. Kwani vyama vingine vyote mbona hatujaona wagombea kujitokeza vijana? Kwa nini tuone vijana hao wengi kujitokeza? Sasa maono ndani ya chama chake ni maono gani? Kwanza aliwazuia baadhi ya watendaji ndani ya serikali waridhike na yale waliokuwa nayo. Kama wewe ni mkuu wa mkoa ridhika, kama ni mkuu wa wilaya ridhika, kama ni katibu tawala ridhika, kama umechaguliwa katika shirika fulani ridhika, ili atoe fursa kwa vijana wengine wenye weledi na wao wa kwenda kuchangia taifa letu wakagombee. Haya ni maono, kwa sababu tawala nyingi zimepita ndani ya Tanzania hatukuyaona. Tawala nyingi mno zimepita. Na maono mengine ndani ya serikali ni ufanyaji kazi wa hapo kwa hapo. Mtu akiharibu asubiriwi kwamba aende akapangiwe sehemu nyingine. Akiharibu anatolewa, anaambiwa nenda kafanye kazi nyingine inayokuhusu. Akifanikiwa, akitengeneza, anapandishwa cheo na daraja linapanda. Haya ni maono ambayo ndani ya chama yamekuja, na maono haya yatakifanya Chama cha Mapinduzi, na kama vyama vingine vitaiga, viendelee kuiga, yatakifanya Chama cha Mapinduzi kuwa juu, na vyama vingine wakiiga maono haya ndani ya chama watafanikiwa mno. Hebu jifunzeni jamani. CCM zaidi ya wagombea 10,000 katika vyombo mbali, katika nyanja mbalimbali, udiwani, ubunge, wamejitokeza. Hivi unafikiri ni maono madogo? Ni maono kwamba kila mtu anataka akafanye kazi na Rais Magufuli. Lakini wale ambao walioshindwa kihalali wamshukuru Mungu na waendelee kumsaidia rais ili serikali hii iendelee kuwafanyia wananchi maendeleo, maendeleo ambayo wanyonge, maskini, wasiokuwa na chochote, wakulima wanaopata tabu, wakulima ambao saa nyingine mazao yao ya korosho hawaelewi, wanataka kutetewa na wanaendelea kutetewa na rasilimali nyingi katika nchi yetu. Leo tumeona bilioni ya Laizer yule, tumemwona bilioni ya Laizer yule mara mbili nzima anakabidhiwa mabilioni ya pesa. Serikali za waporaji na wanyang'anyi duniani, yule angeitwa tu angeambiwa shika hii bilioni 1 Sheikh Omari na kutosha, au Sheikh Salum, shika hii bilioni 2, au shika milioni 100 200, lakini bilioni ya Laizer anapewa na ulinzi, anakabidhiwa. Ina maana yale mawe tuseme kwamba miaka yote yalikuwa yapatikani, mawe yalikuwa yanapatikana, lakini sasa yalikuwa yanaenda wapi? Hayajulikani. Na leo Kenya ndio ilikuwa inaonekana na nchi nyinginezo kwamba wao ndio eti Tanzanite wanaongoza wao kwa kuuza duniani. Kwa kweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mnyonge mtamnyonga, mtamsema, kusemwa utasemwa sana. Hata mimi nimeongea haya nitasemwa. Kwanza huwa siogopi kusemwa na mtu, wala siogopi kurogwa, wala siogopi kufanya chochote, kwa sababu kama kurogwa mimi ndo naongozwa kwa kurogwa, kama kusemwa nasemwa. Wewe sema chochote, lakini usiku utalala, asubuhi utaenda chooni, utaamka, utanawa maji na kupiga mswaki. Mimi bado maisha yangu yanaendelea kuwepo. Mimi namuogopa Muumba wa mbingu na ardhi. Ninachokisema ni haki kwamba Tundu Lissu hawezi kumshinda Magufuli, Lipumba hawezi kumshinda Magufuli, Membe hawezi kumshinda Magufuli. Magufuli atatoboa mchana peupe, yani mpaka inafika saa 9 kura za uraisi zitakuwa zinaongoza kwa asilimia 11.